Kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Namshukuru Mungu ambaye ametupa wakati mwingine mzuri wa mimi na wewe kuweza kukutana hapa. Tuna ujumbe wenye kichwa kinachosema katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa 14, Biblia inasema Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mahali gani Ibrahimu alipaita Yehova Yire? Ni mahali ambapo alikuwa anataka kumtoa mwanawe Isaka sadaka, lakini Mungu akamtwalia kondoo mwingine. Maanake Ibrahimu alienda kwa intention ya kumtoa mtoto wake sadaka, lakini Mungu alikuwa ameandaa kitu kingine kwa ajili ya kuweza kukifanya kwa Ibrahimu. Sasa Ibrahimu alizungumza kwamba mahali hapa pataitwa Yehova Yire, na Yehova Yire nimezungumza mara kadhaa. Yehova Yire ni neno la Kiebrania ambalo linaitwa la. Hiyo Jehova ile ni la. La maana yake aonaye, aonaye. Kwa hiyo Yehova ile ni Mungu ambaye anaona, lakini pia anatoa, provided God, Mungu ambaye anafanya provision kwenye maisha ya watu. Kwa tunaposema the la God, Jehova ile, the la God, la kwa Kiebrania maana yake ni Mungu ambaye anaona, Mungu aonaye. Na nimezungumza mara kadhaa kwamba hakuna kitu chochote ambacho Mungu haoni kuhusu maisha yetu, na nikazungumza kwa ukubwa kwamba moja ya sifa ya Mungu ni omniscient God, maana yake ni Mungu ambaye anafahamu vyote, all knowing God, lakini pia ni Mungu ambaye ni omnipresence, yuko mahali popote. Shetani kipindi fulani kwa Ayubu alimwambia nimetoka huku huko na humo. Maanake shetani sio omnipresence, maanake shetani yeye hayuko mahali popote. Ndio maana anasema nimetoka humu humu na humo. Mungu hawezi kusema nimetoka humu humu na humo, maana yake yeye yuko mahali popote pale. Sasa Yehova ile ni Mungu aonaye, Mungu ambaye anayaona maisha ya watu, anaona shida ya mtu, anaona chochote cha mtu. Sasa Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova ile, maana yake Mungu aliona moyo wa Ibrahimu, aliona kitu ambacho kipo kwa Ibrahimu. Sasa anasema kama watu wasemavyo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Ibrahimu alipoenda kumtoa mtoto wake sadaka, kitu gani kilipatikana? Mungu alimpa Ibrahimu kondoo kumtoa badala ya mwanaye. Kwa katika mlima wa Bwana kunapatikana majibu ya maisha yetu, maswali ya maisha yetu, maswali ya vitu ambavyo tunavyo. Katika mlima wa Bwana kuna vitu vinapatikana. Yawezekana kuna vitu ambavyo unavitafuta kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Jehova ile ni Mungu ambaye anaona, ni Mungu ambaye anakufahamu kwa ukubwa. Katika mlima wake, katika mlima wake kila kitu ambacho unakihitaji kinapatikana. Katika mlima wake kila kitu ambacho wewe unakitamani, wewe una desire ya kukipata hicho kitu, katika mlima wa Bwana inapatikana. Ibrahimu alienda kule akijua anaenda kumtoa mtoto wake, hakufahamu ya kwamba Mungu ameandaa kitu kwa ajili ya maisha yake. Mungu ameandaa majibu tayari katika mlima wake, katika mlima Moria ambao alikuwepo. Kwa katikati ya mlima Moria, Mungu alikuwa ameshaandaa majibu yake. Ni watu wangapi ambao wanajua ya kwamba kabla haujaomba majibu yako yapo kwa Mungu? Mungu alishaandaa majibu ya maombi yako. Ibrahimu anaenda kwenye mlima wa Bwana asijue ya kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Licha ya kwamba alikuwa na imani, watoto wake na wafanyakazi wake wanamuuliza kuni zipo na moto upo, yuko wapi mwanakondoo? Anasema Bwana atajitwalia mwanakondoo. Manake Bwana atajitwalia mwanakondoo. Aliongea kwa imani akijua ya kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Manake the moment unajisogeza katika mlima wa Bwana, majibu yanapatikana. Manake unaweza ukasogea katika mlima wa Bwana usijue. Hakuna mtu ambaye alishaienda kwenye mlima wa Bwana akatoka patupu. Hakuna mtu ambaye alishawahi kujisogeza mbele za Bwana akatoka kama alivyoenda.
Hakuna historia ya mtu ambaye alishaenda kwa Mungu akarudi pasipo kitu. Yeyote ambaye anajisogeza katika mlima wa Bwana itapatikana. Manake hata kama kuna vitu akili na mawazo yanaona kwamba haiwezekani, lakini katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana kuna vitu vingi sana vinapatikana. Mungu akubariki sana na uwe na tafakari njema. Amen.